Mbolea ilikuwa ipatiwane na serikali kuu, na hata najua na ninaelewa kuna wakati administration from the national government walikuwa wakitembea wakiandikisha watu, si ni hivyo? Yeah. Na kulingana na hiyo the deputy president alituita, tukaenda tukakaa Nairobi Kabete Technical, na akasema ya kwamba mbolea inaenda kupatiwana kwa counties ambazo ziko na mashamba zinazalisha mahindi kwa wingi, na counties 12 ndio zinaenda kupatiwana. Na siwezi sema kabla mvua haijaanza, hatuwezi jua mipangilio ya serikali kuu, kwa sababu tunaweza sema itapatia kaunti 12 vile ilivyo awali, lakini pia ikaanza ikaleta pia kwa kaunti zingine. Sasa kaunti jirani kama Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia, Uasin Gishu kutoka pande la huku juu, najua wanaenda kupewa mbolea, kwa sababu wakipewa mbolea inamaanisha watatoa mazao mingi ya mahindi. Na Vihiga, kwa sababu ya hiyo, Vihiga hatukuwa tumeweka kwa bajeti ya supplementary pesa ya kununua mbolea. Sasa tukajua italetwa na serikali kuu. Na vitu za kaunti pia huwa hatoi pesa, kwa sababu mkipatiana mpangilio wa budget inaenda kwa county assembly ambao huwa wanasema tumeidhinisha. Tunaelewana? Sasa mimi ombi langu ni tukue watulivu, na mimi naomba pia serikali kuu ambayo imepatiana mbolea kwa kaunti 12, tunaomba pia wafanye bidii wapatiane kwa kaunti zile zimebaki, kwa sababu hata pia sisi kama Vihiga County naelewa na ninajua kwa ile contribution ya mahindi huwa tunatoa kwa hii county ina contribute 1.6%.
Ituletee mbolea vile wanapatia sehemu zingine. Wawache mambo ya ubaguzi. Hata kama sisi tuko na shamba kidogo, watupatie hiyo dogo, tupandie vyakula, tupandie mboga, wasiwa na ubaguzi ya kupeleka tu section zingine. Hiyo ndio mwito sisi tunataka kama watu wa Sabatia, watu wa Vihiga County. Wasiwe na ubaguzi, watupatie. Wale watu wa mashamba makubwa ni matajiri. Sasa watu masikini kama sisi ndio inatakana tusaidiwe mbolea. It's unfortunate lakini ameenda, lakini hiyo ujumbe na hii itapeleka tu hiyo mambo huko. Kitu kingine nataka kusema, mimi mnajua nilitaka kura hapa, si ndio? Mkanipatia kura, ingawa si kupita, lakini nataka nishirikiane na wale ambao wako viongozi ambayo walichaguliwa. Kama tuko na kazi kama hii ya kujenga kanisa, tuwaite waje wahusike kwa kutusaidia kujenga. Obasia Boniface Karani yakandumira hano shilingi 550. Kuziyo ndio nanga simbona chaza kintu kikuzuzu. Yani kikuzuzu kumutobereza hamukono kuna mugakoleni. Yosi ni 208,550. Murusungu ni 200,000, 208,550 sana. Mugabe ndio nangwa